Labda kwa kurudia tu haraka haraka, unaona hapa hivi anasema Nehemia anasema hapa hivi bana, rudia, nilikuwa ninaandika. Kuna wezi watano wanaokuibia muda wako kila siku. Namna ya kuwakabili, lazima uweze kujifunza vile unaweza kuwakabili wao waizi watano wanaokuibia muda wako. Mwizi wa kwanza ambaye ni kutoipanga siku yako. Usipoipanga siku yako, my friend, umeisha. Usipoipanga tu siku yako, umeisha. Kutafuta vitu ulivyovisahau ulipokuwa umeviweka. Unaangalia huku, hii kitu ulikuwa umeweka huku, hata mwingine ni kifunguu tu, umepoteza kifunguu. Sasa unafaa utoke, unafaa uko na appointment, unafaa ufunge mlango wako. Sasa unashinda, utaacha mlango, utaenda na umechelewa, hujui penye umeweka, kwa sababu hukupangilia. Unajua ikikaa hapa, ukitoka utakuwa tu unatoka ukikaa uko set. Kwa maelezo yasiyokamilika. Kuna watu ambao wanapeana ile inaitwa bamtiza kwenye lugha ya communication. Yaani anapeana maelezo alafu hayakamiliki, anayawacha kama yamehang, maelezo yasiyokamilika. Hata ukienda kwenye interview na unapeana maelezo yasiyokamilika, wewe utachukuliwa vizuri. Ya matumizi ya mitandao, kitu cha nne. Na kitu cha tano, mazungumzo ama vikao visivyopangiliwa. Ulikuwa umepanga unaenda Mombasa, mtu amekuambia tuende Nakuru. Wewe na akili yako unaacha kwenda Mombasa unaenda Nakuru. Na akili yako tu mzima tu wewe, badala uelekee na safari yako ya Mombasa hata kama ni mbali, unaona hapana, tufika kwanza Nakuru. Ati nitakupatia lift, nitakupeleka mpaka Mombasa. Yaani umejisahau ulikuwa unaelekea wapi. Na ndivyo watu wengi sana hata kwenye maono yao. Hawaendi mahali ambapo wanafaa wakuwa wanaenda. Wanaenda maeneo ambayo hawatakani kuwa, assignments zao haziko pale. Kwa sababu ni rafiki yangu, acha nikamsindikize tu, alafu kutembea kule ni mazungumzo ambayo hayana tija. Katika siku ya leo, wacha nikazungumzie swali lile ambalo ni la nne, matumizi ya mitandao. Moja ya changamoto kubwa sana inayopotezea muda sana watu wengi kwa sasa ni matumizi ya mitandao ya kijamii. Ya, mtu anapika, yeye ako kwa mtandao. Chakula kinaungulia, yeye hataki kujua. Maharagwe yanaungulia, yeye amepotelea tu kwa mtandao. Ya? Kuna watu wanapoteza muda mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii kiasi ambacho kimeathiri na sana ufanisi wao wa kazi. Yaani wewe umeenda kwenye ofisi, uko kwenye ofisi na unalipwa na pesa za umma, lakini wewe uko kwenye ofisi unaangalia pornography. Are you mad? Ubongo lako lundo lako la akili limebeba nini? Yeah. Limebeba nini? Unalipwa na pesa ambayo ni ya serikali, pesa taxpayers money. But uko kwa ofisi ukiwa tu wewe mzima tu wa akili yako timamu, lakini uko kwenye masaita ambayo hakusaidii. Kuna watu ambao wanasoma kupitia mitandao, wanasoma madigrii wanazidi kupitia mitandao. Long distance learning, wanasoma kupitia mitandao. Wanaelewa ufanisi wa mitandao. Imekuja kuwarahisishia nini ile physical, kuwapia kwenye darasa physical. Lakini kuna wengine inabidi wadungwe shindani ya kuambia bwana, hapo umepotea. Kuna watu wasiopenda wanaopoteza muda mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii kiasi ambacho kimeathiri sana utendakazi wao. Kibaya zaidi ni kuwa muda mwingi wanaotumia kwenye mitandao ya kijamii wanajikita sana katika kufanya vitu ambavyo havijengi sana kuliko vile vinaweza kuwajenga zaidi. Na hawataki kuambiwa. Hii ndio maana utakuta mtu anajua kabisa ana kazi kubwa sana ya kufanya, ana malengo makubwa ya kuweza kuyatimiza, lakini bado anapoteza muda mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi sijui kama ushawahi kujua, utaweza sema ngoja kwanza niangalie ama ngoja kwanza nifanye kidogo, umemezwa. Na kashetani ni kamjanja sana. Asha kusukuma hapo, anajua hapo ndio weakness point yako iko, hapo amekunasa. Kwa sababu anajua hitaji lako. Hiyo hitaji lako ndio hapo ndio anakuletea majaribu. Yesu alipokuwa amemaliza kufunga, shetani alimkujia na kaujanja kake, utabadilisha mawe ikuwe mkate. Kwa sababu alijua Yesu alikuwa amefunga na hitaji lake alikuwa anataka kukula, alikuwa kwenye mwili pia. Akamletea kaujanja ka chakula. Wewe hujawahi ona. Kuna mwingine majaribu yake tu ni ni kukua kibiriti ngoma. Kazi yake ni kuzunguka kushoto kulia. Yeah? Na ndio maana utapata pale nje, utapata tembea kwenye miji mikubwa. Hao wanatembea kwenye miji mikubwa, wakienda vijijini wanavaa marinda ambayo inafagia barabara kama ya City Council. Lakini wakiwa katika miji ambayo ni mikubwa mbali na wazazi wao, wanavaa vijiskati ambavyo vifupi. Sasa wewe ujiulize ni wangapi ambao unawapeleka jehanamu kwa kuvaa tu hiyo nguo ambayo ni fupi? Ni wangapi? Unatumika na shetani. Ni wangapi unawapeleka jehanamu? Na hiyo kamini kako umekavaa. Ni wangapi? Yeah? Wewe ambassador, ni wangapi ambao unawasukuma? Kwa sababu sio lazima waweze kuwa wameweza kujamiana na wewe. Wakajamiana na wewe hata kwa kuona peke yake, na wakajipata wameingia kwenye mawazo yao, wameingia basi washatenda. Ni wangapi? Kuna vitu ambao watu wanafanya fashion, ndio, my dress my choice. Lakini jiulize, wakati ambapo watu wakuwa wanapatiwa taji, wewe utakuwa wangapi ukipatiwa? Utakuwa wangapi? Ama kazi yako itakuwa imehesabika vipi? So sometimes people wanafanya vitu ukaviangalia, ukajiuliza maswali, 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 ukakosa majibu. Leo hii ufahamu kwamba kuna waizi watano wanaokuibia muda. Cha ajabu utapata sasa wanapiga hizo mapicha hadi wanazituma kwenye mitandao kuonyesha vile amevaa nguo mpya, amevaa vizuri, amependeza, wakati ambapo angetembea tu bure basi. Mbona unapata mtu amevaa nguo vifupi akienda kukaa anaanza kusukumana na nguo akitaka ikuwe mrefu, na material ilikuwa tu fupi. Wewe unajua ilikuwa fupi na unataka ikuwe mrefu, ikuwe rinda. Kuna watu ambao wametumia mitandao vizuri, imewapeleka kwenye hatua. Kuna watu ambao wanatumia mitandao mibaya, inazidi kuwachongea. Lakini utashangaa. Yeah, utashangaa watu wanamaliza muda. Wanamaliza muda kuangalia, wakimaliza muda kuangalia basi siku linapita hamna kitu ambacho amekifanya cha maana. Siku zote kumbuka kuwa ubongo wako uko kwenye vita. Ubongo uko kwenye vita, na vita ambavyo viko ndani ni vita vya pande mbili zinazopigana kila siku. Prefrontal cortex na limbic system. Hivyo ndio vita ambao ubongo wako kila siku inapigana nao. Ukiamka, prefrontal cortex iko hapo inapigana na limbic. Hapo na limbic, yani nguvu za kufanya unachotaka ama unagairisha. Kuna watu wameairisha vitu hadi wamejiairisha wao wenyewe. Usikuwe mmoja watu ambao wanagairisha mambo wakisongesha mbele. Kabili mambo kwa wakati ambao uko na nguvu ya kabili. Na hiyo ndio bao la asubuhi.